Mwenye haki wangu ataishi katika imani. Tunapobadilika kutoka katika hali ya kuamini katika mwili, tunaingia kuamini katika roho. Manake unapokuwa unasema Mungu ni baba yako, lazima muamini. Unapomwamini Mungu, manake ndani ya imani ya kumwamini Mungu ndipo unapata haki, na kama unapata haki, hiyo haki ndiyo inakupa ruhusa wewe ya kufanikia chochote unachohitaji kiweze kutokea. Unahitaji kupona, kama unahitaji kupona na unamwamini Mungu, ni sehemu yako ya kuponywa, kwa sababu kuponywa inakuwa ni sehemu ya maisha ya wenye imani. Ndio maana Biblia inasema, lakini mwenye haki wangu taishi katika imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Kitabu cha Waibrania sura ile ya 10 na ni ule mstari wa 38. Lakini pia ukiambatanisha na kitabu cha Zaburi ya 103 ule mstari wa kwanza, wa pili na watatu. Mimi nitasema watatu. Mstari wa tatu unasema akusamehe maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote. Kila mtu yuko na ugonjwa, kila mtu yuko na jaribu ambalo halina mlango. Inaweza kukosa mlango kwako, lakini si kwa Mungu. Mungu yeye anaweza kukusaidia pale mahali ambapo watu wanashindwa, yeye unaweza Mungu akakusaidia. Unaweza kuona wakati Hezekia amepitia mazingira magumu, mazingira ya mateso, mazingira ya aibu, mazingira ya kifo, hata alipozisikia sauti za nabii Isaya alivyoenda kumwambia habari ya kifo chake kwamba hauwezi kupona, tengeneza mambo ya nyumbani kwako. Unaona katika Biblia unaweza kuona kwamba Hezekia yeye alimlilia Mungu. Alipomlilia Mungu akazidishiwa siku za kuishi. Unapokuwa na changamoto yoyote, unapokuwa na jaribu lolote, unapokuwa na tatizo lolote, ni lazima uondoke kwenye hali ya kuamini kushindwa, uanze kuamini kushinda, uanze kuamini kushindwa. Hata unaona dunia hii tunaoendelea kuishi, unaweza kuwa unaona wachawi wanaanza kuwa ni wengi, wanaroga maisha ya watu, hawataki watu wafanikiwe, hawataki watu waendelee. Sio kana kwamba sisi tunaoomba Mungu hawezi kutenda jambo kwa kupitia sisi. Anaweza kutenda jambo, na wachawi si wakubwa kuliko Mungu, lakini wakati mwingine ni kule kukosa umoja ndio inaleta mambo ya namna hiyo. Lakini leo mimi nimekuja kukuhubiria kwa kufuata sauti na wito ambao Mungu ameuweka ndani yangu. Ninaangalia maandiko haya jinsi yanavyosema kwamba akusamehe maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote, akuponya na magonjwa yako yote. Sasa ikiwa Mungu anakusamehe lakini pia anakuponya, kwa swala la kupona kwa Mungu si swala la kusema halina uhakika. Lina uhakika kwa sababu lina uhakika, kwa sababu amesema anapokusamehe anakuponya, anapokusamehe anakuponya. Kwa hiyo kama una ugonjwa na unaona hapa Biblia inasema na kuponya na magonjwa yako yote, yaani hapa haujachaguliwa ugonjwa. Tatizo la watu wengi sana ulimwenguni ni wanalitazama tatizo kwa ukubwa kuliko ukubwa wa Mungu. Unapokuwa na changamoto yoyote, unapokuwa na tatizo lolote, usilione hilo tatizo kuwa ni kubwa, lione tatizo kuwa ni dogo, lakini Mungu ni mkubwa kuliko hilo tatizo.